Wengine wanaweza wakaona sekta hizi zina mchango labda mdogo kwenye biashara, lakini mimi nataka niwaambie, sisi kama serikali tuna maono yetu miaka 25 ijayo, na katika maono yetu kwa sasa hivi tunataka sekta ya biashara iendeshwe na sekta binafsi kwa 70%. Yaani tunataka mitaji yote ya biashara, dira yetu ya 2050 tunataka investment capital, wataalamu wanasema itokee kwenye sekta binafsi. Sekta binafsi ina biashara za aina nyingi nyingi, na mojawapo ya biashara na sekta muhimu sana ni sekta ya kutoa huduma, kwa sababu ni sekta ambayo utake usitake ipo katika jamii. Sekta hii ina ajira nyingi sana, na mimi nikiwaangalia hapa wako wakongwe kwenye sekta hii kama dadangu Doka na wengine ambao kidogo ni watu wazima wenzangu, lakini mimi nimefarijika kwa sababu kote huko nimepita kwenye maduka yenu mmewaweka vijana. Kwa hiyo ni sekta ambayo ina potential kubwa sana katika kutoa ajira kwa vijana. Kwa hiyo lazima nilisema nitakuja ili sasa iwe mwanzo wa mashirikiano yetu kwenye kukuza sekta hii ya kutoa huduma. Lakini vile vile tutashirikiana vizuri sana kuhakikisha tunapanua wigo huo ili kuhakikisha kwamba basi watoa huduma wanakuwa na platform hiyo. Na mojawapo ya namna ya kuadvance sekta ni urasimishaji. Na urasimishaji ndio ajenda ya Mheshimiwa Rais. Akati ananiapisha mimi na akati anamwapisha katibu mkuu wangu, alirudia mambo mawili. Akaniambia, Judy, la kwanza urasimishaji. Kwa sababu kwenye urasimishaji ndipo tunaanza kujenga fursa kwa wafanyabiashara. Kuna ile notion kwamba mtu ukimwambia urasimishaji anawaza kuna mlolongo wa vitu natakiwa nifanye, nilipe hiki, nilipe hiki, nilipe hiki, nilipe hiki ndo niweze kurasimishwa. Ni shughuli, yani ni shughuli nzito, ni urasimishaji. Kwa hiyo sasa watu wana ile picha kwamba urasimishaji wa biashara kwanza ni kazi nzito ili ufike kwenye mfumo rasmi. Sisi kama serikali tumejipanga, kwa sababu hatuwezi kusema tunataka mitaji 70% itoke kwenye sekta binafsi halafu tusiendelee kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Kwa hiyo tulishaanza na sasa hivi tunaendelea. La kwanza, zile kodi zote ambazo zinavuta kidogo, zinamvuta nyuma mfanyabiashara, tumeanza kuzifanyia kazi. Nyie mtakumbuka Mheshimiwa Rais amepokea ile ripoti ya masuala yote ya kodi. Tunaenda kuangalia upya muundo wote wa kodi, kwa sababu ili mfanyabiashara aweze kudumu katika sekta ni muhimu sana kuweza kurasimisha na kurahisisha mazingira ya kufanya biashara. Lakini la pili, tumekubaliana tutapunguza udhibiti na tutaongeza uwezeshaji. Nilisema na ninarudia kusema, tukimkuta mfanyabiashara hana leseni za biashara zake, ili mradi ni biashara halali, hatutamfungia biashara. Tutamsaidia nini afanye ili aweze kuendelea kubaki katika soko.